Asanteni sana na wakaribisha kwa njia ya kipekee katika mahubiri yetu kwa runinga hii ya TV Magharibi. Mahubiri haya yatakuwa kwa muda wa majuma mawili na tunavyo vipindi vingi watazamaji ambavyo tumepanga kwa ajili yenu. Kutakuwa na kliniki ya ndoa ikiongozwa na Pastor Samuel Mbugua. Kutakuwa na mahubiri kutoka kwa mhubiri wetu mkuu ambaye ni Pastor Samson Onyango. Pia tutakuwa na Children's Corner, tutakuwa na nyimbo na pia tutakuwa na maombi ya kipekee kila siku kwa siku 14 katika TV Magharibi kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 kila weekend, na kuanzia saa 12:30 hadi saa 2 Jumatatu hadi Ijumaa. Tunawaalika nyote muweze kualika marafiki zenu, majirani zenu, ndugu zenu pamoja na jamaa popote walipo waweze kuingia katika TV yetu ili waweze kutazama kipindi hiki. Pia tutakuwa tunapeperusha mahubiri haya kwa mitandao yetu ya YouTube. Tunakukaribisha pale. Mpendwa, usikose. We are more than conquerors. Na kualika kwa njia ya kipekee. Hii ni fursa ya wewe kuweza kufikiwa popote ulipo kupitia mahubiri ya runinga. Ni bure bilashi, wewe jukumu lako ni kujiwasilisha pale. Chini ya runinga yako kunazo namba ambazo iwapo utahitaji maombi ya kipekee ama huduma zaidi utaweza kuwasiliana nasi ukitumia arafa ama ujumbe mfupi kupitia kwa namba hizo, ama pia unaweza ukapiga simu ili tuweze kukufanyia maombi ya kipekee. Karibu na karibu na karibu. Asanteni.
Mpendwa mtazamaji unayetutazama wakati huu, nachukua fursa hii kuweza kukukaribisha katika mkutano huu na katika mafundisho haya. Fundisho lililo mbele yako ni kliniki ya ndoa. Mpendwa, tunapozungumzia ndoa tunazungumzia nini? Kabla hatujaendelea sana, hebu na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, ninakukaribisha usungumuze nasi, ubariki mtazamaji popote pale yuko, ya kwamba aweze kubarikiwa na mafundisho haya. Tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mtazamaji mpendwa, popote pale unapotazama, na kukaribisha tena ili tuweze kubarikiwa pamoja katika mafundisho ya kliniki ya ndoa. Mtazamaji, tunapozungumzia kliniki ya ndoa, bila shaka tunazungumzia mambo ya familia. Hii tunazungumzia familia, lakini neno kubwa ni kwamba familia ni nini na ilitoka wapi? Tukiweka msingi huo katika mfululizo wa siku hizi zote ambazo tutakuwa tunajifundisha mafundisho haya, tutakuwa tumepata msingi ulio imara wa kuelewa familia ni nini, ilitoka wapi na ni vipi familia inapaswa kuweza kukaa. Mtazamaji, mara nyingi unapoenda kununua kifaa chochote ama unaenda kununua gari, huo unanunua na unapewa kitabu ambacho ni owner's manual, unapewa hata na logbook. Hii inakuambia hii gari itakapoharibika ama utakapopata matatizo ya namna hii, tatizo lawezekana ni mahali fulani, tatizo lawezekana kuwa hapa. Pia Mungu kama muumba wetu, Mungu kama muumba wa wanadamu, hakuacha wanadamu bila maelekezi na bila owner's manual ambayo ni ya kuelezea ni vipi mambo yakitokea hivi, mambo yakienda hivi, ni vipi utakavyofanya. Hivyo ningependa tuingie kwa hiyo manual yenyewe ambayo ni Biblia. Kwanza ituelezee familia ilitoka wapi, na tukizungumzia familia tunazungumzia nini? Haya ndiyo mambo ambayo mtazamaji ningependa tuiangalie pamoja. Nataka tuangalie kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 kuanzia aya ya 26. Ninaomba kusoma na neno la Bwana linasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama Na nchi na yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mtazamaji, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hii inakuleta kwanza kwa kuelewa kumbe mtu ni kazi ya mikono wa Mungu, ni kazi ya mikono ya Mungu mwenyewe. Mwanadamu ni tofauti kwa kuumbwa kwake. Viumbe vingine vyote vilipoumbwa haikutumika kazi, ilitumika maneno. Mungu alisema na kuwe miti, miti ikawa, na kuwe na ndege, ndege wakawa, na kuwe na hii na hiyo nayo ikawa. Lakini ilipofika nafasi ya kumuumba mwanadamu, Mungu hakusema na iwe, alisema na tufanye. Mtazamaji mpendwa, mtu mwanadamu, familia ni kazi ya mikono ya Mungu. Uumbaji wa Mungu haungekamilika bila mwanadamu kuumbwa. Mpaka kwanza mwanadamu alipoumbwa ndipo uumbaji wa Mungu ukawa umekamilika. Hivi mwanadamu, nataka uelewe mpendwa mtazamaji, vile wewe na mimi ni wa thamani sana machoni pa Mungu, ya kwamba uumbaji wa Mungu haungekamilika bila kazi ya Mungu, bila kazi ya mikono ya Mungu. Tumeumbwa kutokana na Mungu wetu. Hivyo unapojitazama usijidharau. Kwanza ujipende ya kwamba wewe ni kazi ya Mungu. Haijalishi wewe ni rangi gani, wewe ni mfupi, wewe ni mfupi, wewe ni mrefu, wewe ni mtu mweupe, wewe ni mweusi, wewe ni sura hii. Mradi nataka uelewe ya kwamba hebu kwanza ujipende ya kwamba wewe ni kazi ya mikono ya Mungu wetu. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu wetu. Mimi ni kazi ya mikono ya Mungu wetu. Na vile nilivyo nimekamilika, maana aliye niumba ni mkamilifu. Aya ya 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kulingana na kitabu cha Mungu Biblia, mwanamke, mwanaume wote ni kazi ya mikono ya Mungu. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, na maandiko yanasema akaumba mwanaume na akaumba na mwanamke. So tunapozungumzia familia, tunaposema hii ni kliniki ya ndoa, tunazungumzia kazi ya mikono ya Mungu ambao tumeumbwa kwa mfano wake Mungu. Mwanadamu ni tofauti, maana maandiko yanasema aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Hii inakuambia sisi ni tofauti na wanyama. Wanyama hawafikirii. Wanyama hawawezi kuamua ya kwamba hii ni mbaya, hii ni mzuri. Hey, unless atrainiwe, lakini hata hivyo mpaka aelekezwe na mwanadamu. Maana mwanadamu ameumbwa na amepewa freedom of choice. Anaweza kuamua, mwanadamu anaweza kukubali ama anaweza kataa. Hiyo iko kwa uwezo wake. Hiyo iko kwa uwezo wake unless akili yake ikubali. Hey, mwanaume na mwanamke. Kwa hivyo hakuna katika uumbaji, hakuna kitu ambacho mwanaume amemshinda mwanamke, ama hakuna kile mwanamke amemshinda mwanamume, kwa sababu wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu na wameumbwa wakatawale. Maandiko yanasema wakatawale samaki wa